Bwana, mambo vipi? And I hope uko poa kabisa kabisa. It's another exclusive all the way from BonaTV. Kama unavyoona hapa mbele yako, naitwa Twitch Jeff Jerry. Tumeshazoeana sana kuonana, lakini nikwambie tu kitu kizuri. Leo niko na exclusive kali kabisa kutoka kwa legend, naweza nikasema hivyo, kwenye Bongo Flavour, na pia ni producer na pia ni mtunzi wa nyimbo. E bwana, nataka nikutambulishe kwake mtu mzima Barnaba Classic. Brother, mambo vipi kwanza?
Inakuwaje mzee?
Fresh.
Fresh eh?
Nchi za corona zinasemaje kwanza?
Wanasaidia sana.
Ha, okay, tumekuta huko nyumbani leo lakini kwenye home studio, sio kule ofisini kama tulivyozoea. Labda tulitegemea utatukaribisha huko. Vipi?
Of course kulingana na majukumu mengine ambayo ni mengi kidogo ofisini, pana watu wengi, kuna kazi za chama zinaendelea hapo. Tusingepata muda na kulingana na limit ya time na mimi na mambo mengi tungeweza kushindwa kufanya kwa wakati. Ndio maana nimeamua tufanye hapa nyumbani home studio, kwa sababu ofisi sehemu zote mbili ni ofisi pia. Yes.
Okay. Issue za stay home zinakupa challenge gani sana? Ulikuwa umezoea labda before hapo kukaa nyumbani sana au
Mimi ni mtu wa kukaa nyumbani hata tangu kabla hizo mambo za stay home hazijatokea, na hasa kama sinaga shughuli. Lakini sio kukaa kama sasa hivi ambavyo imetokea. Imekuwa changamoto kidogo kwa sababu nimeshazoea naweza kukaa nyumbani, lakini panapo majukumu yangu kwa wiki, mara katika siku 7 za wiki, basi siku 5, siku 6 mimi nitakuwa niko nje, labda siku moja naweza nikashinda nyumbani siku nzima au siku 2. Kwa sasa hivi najikuta nalazimika wiki nzima niko nyumbani. Sasa hivi napata mwezi niko tu, sina majukumu, sijishughulishi na chochote zaidi ya vitu vangu vingine na kazi zangu kuhamishia nyumbani. Bahati nzuri, bahati mbaya nzuri, mimi kazi zangu ni production, mara nyingi nanikuta nikiwa niko safe sehemu za kutulia nyumbani. Si haba, lakini na miss vitu vingi, na miss audience, na miss mashabiki, na miss watu, kwa sababu watu ni sehemu ya biashara yangu.
unafanya vipi communication baina yako wewe na mashabiki wako sasa hivi katika kipindi hii? Tunajua hamna shows, hamna nini. Unawasiliana nao vipi au unawaburudisha vipi wewe?
Bahati nzuri au mbaya, mimi kazi yangu na kwa sasa hivi kulingana na teknolojia ilivyoendelea, tuko kwenye ulimwengu wa digital platform. So mara nyingi tunatumia platform kuwasiliana na mashabiki, mafans, na hiyo kitu ipo before. Sema sasa hivi imekuwa zaidi kwa sababu tunazihitaji hizo platform kuwasiliana na mashabiki zetu, kwa sababu tunataka tukae mbali kidogo. Njia moja hapo ya kutokomeza corona au COVID-19 ni kuepusha misongamano au makutano yasiyo ya kilazima, na au kutokutembeleana, kwa sababu adui wa kwanza wa mdudu huyu ni binadamu mwenzie. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho tunajaribu kufanya. Kwa hiyo tunatumia platform kama Twitter, Instagram na zinginezo kama Twitter, iTunes na Audiomack and everywhere, kuangalia kila namna ambayo tunaweza tuka use na tuka share pamoja na tunaweza tuka communicate kwa namna moja au nyingine.
Okay, kutokana na janga hili vitu vingi vimestopishwa, yani shule zimefungwa, watu makazini hawaendi. Najua sasa hivi uko nyumbani lakini Steve uko naye all the time. Kuna vitu gani ambavyo vile tangia muda huu uko naye vinakusumbua sana lakini ndio kawaida yake kufanya all day?
Havinisumbui sana kwa sababu mimi ni baba ambaye nimeanza kulea muda mrefu kidogo, na watoto wangu sio watu ambao wamelelewa kusema mbali sana na dingi. Mimi ni baba ambaye nina secure familia. As you can see, hata ukija nyumbani kwangu mimi ni mtu wa familia. Nafanya maisha yangu. People that love Barnaba, they support Barnaba, they respect Barnaba. Kwa sababu mimi apart from muziki nina maisha yanaendelea, na nimeishi kwenye misingi ya maadili, nimelelewa kwenye maadili. Natambua maana familia ni nini, lakini ni baba mwenyewe kutambua majukumu yake kama baba. Kwa hiyo kuna vitu vinashangaza kwa watoto wangu sasa sijavizoea, lakini kuna mambo inabidi tu niyazoee. Kwa mfano, isha kuangalia TV, Steve akishashikilia remote yeye, kwa mfano kama kwenye mchongo wa Netflix, yani ni yeye tu mpaka amalize movie zake, mpaka achoke asinzie. Na kama unavyojua disturbing ya mtoto huwa ni mbaya sana kwa mzazi. Hutakiwi kumdisturb. Ukishaweka katuni yake hapo, mwache amalize. Kwa hiyo navumilia, nakutana nao ukata sana saa zingine hivi niingie kama ni kwenye platform zingine, kwenye laptop yangu au mashine kubwa chumbani, ichezeni basi mpaka usingizi ukinikuta, au saa nyingine ni muombe bwana. Bwana Steve naomba. Lakini pia kama unavyojua watoto hawa wanaosoma shule za kidigitali kidogo, yes no nyingi sana.
Nao kidogo anamchanganya.
Ukimkwaza kidogo kupiga
Kuna Snapchat ilionekana ulikuwa unaongea naye ngeli moja nikaona
kuna muda ndio hivyo unakuta sio mjuzi kuliko yeye. Yeye yuko strategic kidogo, amekomaa.
Hivi shawahi kukutokea akakurekebisha labda kwenye neno la English?
Mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi sana.
Ndio ulikumbuka tena
Si kama mimi naongea na watoto wangu wote wana bahati nzuri, watoto wangu wote wanaongea Kiingereza vizuri na wanasoma international schools vizuri, lakini kusema kweli Mungu mimi si mweredi kwenye lugha vizuri kama watoto wangu au kama mtoto wangu hususan Steve. Steve ni mweredi zaidi kulingana na partnership wanaosoma kwenye shule Lakini relationship yake na mahusiano ya lugha ni makubwa zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo sisikitiki kwa hilo, nafurahi na hela yangu inaenda vizuri, lakini mara nyingi anarekebisha, daddy, no, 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 anakurekebisha. Kwa hiyo mara nyingi hizo challenges zinatokea, na hiyo ndio faida pia kumsomesha mtoto.
Okay, mgeni anapokuja nyumbani kwa Barnaba afanye vitu gani kabla ya kushika mlango wa kuingia ndani kabisa? Kabla ya kuingia ndani kwa kipindi hiki.
Kipindi hiki lazima uchape sanitizer nje, tukague. Kwa mfano kama next week Mwenyezi Mungu akijalia niko vizuri na mpango, kuna kipimo kabisa hapa cha kupima joto, wanasema kupima COVID-19 au mtu mwenye dalili hai za COVID-19. Nataka ninunue niweke hapa. Tumezoea kuvikuta mo kwenye supermarket. Na nataka nikiwa niko sawa nini, kwa sababu nyumba yangu haipokei watu sana sasa hivi. Ila mimi ni mmoja wa watu wanaotembelewa sana na wanatafutwa kulingana na mirija yangu ya kazi inahusisha na watu wengi. Nategemewa kwenye sekta nyingi sana. Nina ofisi, ni creativity wa matangazo, jingo za RBTs, nafanya anthem, nafanya matangazo mbalimbali, na nina ofisi kwangu na nina studio kwangu, na nafatwa. Kazi yangu ilikuwa ni ya kufatwa mara nyingi. Watu wanahitaji huduma zangu mbalimbali, lakini kuweka social distance hapo kwangu sasa hivi ukija lazima ufanye nje tukukague sanitizer, wewe una gloves, lakini kama huna mask yako tunakupa kwetu. Hata mimi hapa nimefanya makosa tukuja kuchukua mask yangu, lakini what I believe, naamini everything it's fine. Kama mlivyofika sasa naona mlipata sanitizer, tumewapa tish, tumeingia ndani na hata milango tunaepuka watu kufungua wao, tunajaribu kuwafungulia sisi.
Yeah, tumegonga sanitizer za kutosha bana.
Hata mimi naona nimekuja getini kuwapokea, kuepusha zile kashikashi za kushika hichi kushika hichi.
Okay, poa, turudi kwenye mziki wako. Tumeona sasa hivi ujio wa wasanii wapya sana, na wewe tumekuona ni mmoja wapo ya wasanii wakubwa ambao mmeonyesha sasa support kwa wasanii ambao wanakuja, kwa sababu kipindi cha nyuma kidogo tuliona upcoming walikuwa wanalalamika sana. Hem, tuelezee kwako sasa. Hivi una wasanii wangapi mpaka sasa hivi, ingawa tumeshaona baadhi ya matambulisho, sasa kuna wengine hawajawajua bado, hawajazipata hizi taarifa.
Mimi na wasanii watano, nilitambulishaga mmoja tu ambaye ni Mula. Niko kwenye harakati za kutaka kumtambulisha Nasib, lakini nadhani everything's going to be okay when I'm done. Rebo yangu ni changa, taasisi yangu ni changa, na ni studio record label, lakini ni registration company, kampuni au ni taasisi ya kiwanda cha kutengeneza muziki, kuuza muziki na kusambaza. So I own myself, everything unachokiona under controlling na Barnaba na Haitebo wenyewe kama mkurugenzi. Na zamani tulikuwa ni studio, sasa hivi ni studio record label company, registration company, kampuni ni taasisi inayotengeneza muziki, kiwanda cha kutengeneza muziki, kuuza na kupakua. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza wenyewe, kuuza content wenyewe, Mwenyezi Mungu akijalie. Panako majaliwa naamini zitakuwa kama rebo zingine zilivyokuwa kubwa, kama tunavyoona Wasafi, Konde Gang, Kings Music, Mdee Music, The Industry, whatever, THT. So na mimi nategemea kuja kuwa moja ya rebo nzuri zinazozalisha. Lakini mimi kwenye rebo yangu niko tofauti kidogo. Sisi tunaamini kwenye product zaidi kuliko vitu vingine vinavyoendelea. Because my music, it's a noise already. So tunaamini good music is alive. Huwezi kuzuia muziki mzuri. Kwa hiyo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, tutazalisha wanamuziki wazuri na watu wataona.
Kabla ya kumsaini msanii, huwa unaangalia vitu gani kwanza kutoka kwake?
It's very secure na ni ngumu kuvisema, lakini mimi naangalia cha kwanza ni talent. Appearance, presence, physical, lakini the way you look to present, tunaangalia unajiamini. Lakini discipline, permanent relationship, communication kitu cha msingi sana kuliko vitu vyote. Tunaangalia na discipline ya kiwango gani. Lakini je, ni artist aliyekamilika? Artist aliyekamilika lazima awe na vitu vitatu muhimu. Kwanza awe na talent, pili anauzika, tatu lazima awe na image artist, personality artist. Unamuona kabisa huyu ni artist. Kwanza confidence, the way ana monitor, anaweza kumiliki stage. Kwa sababu sisi hatufundishi muziki, tunaendeleza penye uwezo wa muziki au penye sanaa ya muziki.
Okay, kuachana na vitu gani ambavyo unakuwa unaangalia msanii wako unapokuwa umemsajili, umemsign kwenye record label yako, kuna misingi gani ambayo unakuwa unaipata kabla kuanza kazi?
Misingi ni mingi: kumfundisha nidhamu ya muziki, nidhamu ya biashara ya muziki, how to market your music, how to protect yourself when coming to the artist. Ukishakuwa msanii mzuri, vitu gani unataka kulinda kama msanii, lakini pia kumfundisha biashara ya muziki ikoje kwenye kuyumba na kwenye mafanikio yake, lakini athari za msanii, damage ambazo anaweza kusababisha yeye mwenyewe bila kujua. Lakini tunamfundisha maisha ya sanaa muziki, na muziki anataka kuishi vipi, na sio maisha ya sanaa muziki, maisha ya sanaa anataka mtu yote mwenye kwenye sanaa au artist au mtu yote mwenye art anataka kuishi vipi. Kwa sababu unapokuwa msanii ni una dhamana, ni leader, ni msanii kiongozi, una mamlaka. Kuna vitu ukivifanya kwenye positive vinaweza vikawa negative, na ukifanya kwenye negative vinaweza vikawa positive. Kwa hiyo haya mambo yote huwa tunafundishana na kwenye kuelimishana pia na kwenye kumjenga msanii.
Umesema Mula, umempa kama mkataba wa muda gani hivi baada ya kumsaini?
Nadhani siko rasmi kuzungumza hivyo vitu, when I'm ready nitakuja kuzungumza.
Lakini mkataba upo.
Mikataba ipo, mikataba ipo.
Sababu tumeona rekodi zingine wasanii wanalalamika hamna mikataba.
Sijawahi kufanya hiyo wasanii wangu ambao wana mikataba. Sio tu wasanii, mimi mwenyewe kwenye maisha yangu kila kitu, everything is under control, lazima tuwe tuna mikataba.
Unahisi inasaidia hiyo kwa msanii kuwa naye bila mkataba?
Yeah, inasaidia when it comes haisaidii. Kwa nini bila mkataba haisaidii? When it comes to copyright rights, you can own yourself kama hujui unamiliki nini. Faida yako ni wapi, unapata nini, unanufaika vipi. Ndio maana mtu kama mimi pia nimekwepa issue ya kufungua taasisi na studio record label tu kama kawaida. Nimeamua kusajili kwa kampuni ina vibali sehemu zote, imelipa kodi, tunalipa TRA kwa sababu we believe in, tunaamini ili tukue lazima serikali ikue na uchumi ukue, basi na sisi tutakuwa. Kwa hiyo kama ninalipa kwenye pato la taifa, how comes kama ninalipa na sijui income zangu kwa? Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mkataba.
Emu, wewe ni msanii mkubwa sana na legend na unajua sana muziki. Emu, mwambie yule msanii ambaye yuko chini ya msanii mkubwa kwa lengo la kusaidiwa, anasimamiwa lakini hana mkataba wote.
Muda ni mali kuliko mali yenyewe. Kwa hiyo nikizungumzia hivyo nadhani utakuwa unaelewa, muda ni mali kuliko mali yenyewe. Sidhani kama mtu ambaye uko sehemu una mkataba, maana ukiwa una mkataba hujui mwanzo wako ni upi na mwisho wako utakuwa vipi. Huwezi kujua. Sanaa ni vipawa tulivyopewa, lakini ni vibali vya kuendeleza maisha yetu, na wengi hatufahamu hatima ikoje. Kwa hiyo hakuna urafiki kwenye biashara. Mimi ndo ninachoamini, urafiki upo, lakini when it comes to business huwa kila kitu kinakuwa wazi, na mkataba ni moja ya njia wazi kufanya biashara, kwamba bwana utapata hichi, utakosa hichi, ukifanya hichi kuna hichi, faida yako ni hii, hasara yako ni hii. So sidhani kama vitu vinatakiwa viwe siri. Otherwise wameamua kufanya kifamilia, wanajuana.
In case umemsaini msanii wewe, alafu then katika ukuaji wake ule, baada ya muda gani au baada ya kuona vitu gani unaweza kumwachia simame yeye kama yeye kimuziki?
Mimi sina limit ya kumwachia mtu, lakini mkataba wangu unaruhusu msanii kufika sehemu fulani na akataka kurenew mkataba au kuvunja mkataba, inaruhusu.
Inaruhusiwa. Kama kivunja lazima atalipa kiasi cha fedha.
Hizo ni siri zangu. Sasa kama ni fedha, kama ni makubaliano tumekubaliana, that's the secret. Duka lako au nyumba yako inapokuwa imechakaa, wewe unakuwa unaangalia urepair, uendelee kukaa, ukae hivyo hivyo tu.
Okay, una Barnaba Classic, I mean ndo empire yako, ndo kampuni yako hiyo. Unalipia TRA kodi unalipia?
Nalipia mimi, maana kuambia kampuni, maana yake siwezi kusimama kwenye kipango kwamba nina kampuni. High Table Sound Entertainment Company ni registration company, ni kampuni. Tunalipa TRA, tunalipa kodi za mapato kila sekta, na leseni kutoka manispaa everywhere, BRELA everywhere. Niko under control, everything is under control. Sijai kwenda kinyume. Mimi sio mtu wa kuzunguka zunguka. Na fuata sheria zote, sijai kupinda pinda.
Okay, Blaza Diamond jana aliposti receipt ambayo ilikuwa inaonyesha mambo ya TRA ambayo kiasi pale kama milioni 50 hivi. Hivi Table Sound inagonga kama shilingi ngapi katika kodi?
Sijafikia huko kwa Diamond bado, kwenye TRA za milioni 50 hata milioni 10 kodi yangu haijafika bado. Kusema kweli. Kwa hiyo Diamond ana deserve kulipa. Tunaona ana TV, ana radio, ana lebo na watu na wasanii zaidi ya 4 au 5, na wote they did very well in Tanzania and out of Tanzania. Kwa hiyo he's supposed to be there. Ana haki hiyo, lakini ana vitu vingi vinaendelea. Kuna Wasafi Company, kuna Wasafi Limited ya Africa za mambo ya Caller Tunes. Ana vitu vingi. He deserve it kulipa hiyo kodi, na huenda ikawa ndogo, labda amelipa nusu yake. Kwa hiyo he deserve it, lakini mimi sijafikia hapo bado. Everything's going to be okay. Nikifika uwezo wa kumiliki taasisi kama hizo na kampuni nyingi kama hizo, basi nitalipa huenda zaidi ya hiyo au chini hapo, au tutakuwa sawa, basi Mwenyezi Mungu akijalia.